Umesema umemuona babangu. Nataka uniambie yuko wapi, na ndio maana nimefika.
Kweli alikuwepo hapo.
Msichukulie mimi kama vile taira. Najielewa na nina akili zangu timamu. Sipendi kufuatilia maisha. Umenielewa? Nitakuja nikupoteze. Nitakuja nikupoteze. Usiendelee kunijaribu.
Wabaya walimwengu. Sanda ya marehemu.
Karibu ndugu wangu. Kwema utokapo?
Asante. Kwema, sijui nyie hapa.
Ah, si wazima.
Nawaona wazima.
Una habari gani?
Ah, sina hata jipya. Hivi Defender yupo?
Hapana.
Una taarifa yoyote kuhusu mdogo wako Defender?
Hapana.
Yaani kwa taarifa nazozisikia na mambo yanayovuma saizi mtaani kwamba Defender huyo mdogo wako anatembea na mke wa mtu pale msiba, kwenye msiba wa juzi pale.
Mdogo wangu mimi? Hapana. Si unafahamu matatizo aliyokuwa nayo?
Ndio nayafahamu.
Hivi unavyohisi anaweza akawa na hisia yoyote kweli?
Dada na wewe. Yaani kwenye swala la hisia dadangu. Kumbuka yule ni kijana na anakuwa. Na pale alipokuwa ni umri tosha wa kuwa na vitu kama hivyo. Ule alionao ni ugonjwa tu, kwani ugonjwa ni hisia? Na isitoshe, jana wakati natoka nyumbani naenda dukani, nimekutana na mkaka. Huyo kaka ananiambia nimuelekeze kuja hapa kwenu. Mimi nimemleta mpaka hapa. Yaani sema tu wewe ndio ukuwepo, lakini amekuja mpaka hapa nyumbani kwenu. Na anaonekana yuko serious isivyokuwa kawaida. Anamtafuta huyo Defender.
Nimeshaongea zaidi mara ngapi? Kama mara nne hivi. Bwana mdogo, naomba nisaidie, naomba unisaidie. Wewe
Kwani brother mimi sikusaidii? Mangapi nakusaidia? Eh?
Kwa hiyo mimi chizi sio?
Atukuo uchizi unakujaje? Atuzungumzie uchizi. Mimi sikusaidii brother. Kwani tatizo ni nini haswa? Una kitu gani hapa mke wangu?
Mume wangu, naomba msikilize kwanza kaka anaongea nini. Msikilize.
Ikumbukwe ya kwamba mimi ndio niliyosababisha maisha hayo ulionayo wewe sasa hivi na kitambi hicho.
Mimi sijakataa brother.
Ni mimi nimekusomesheni nyinyi nyote. Kula kila kitu ni mimi.
Sikiza mzee nikwambie brother. Nilimnunulia bwana mdogo nyumba sababu bwana mdogo maisha yake ni magumu. Niliamua nimnunulie nyumba. Na sio kama sikusaidii. Wewe mimi nakusaidia sana.
Kwa hiyo mimi chizi.
Sio chizi. Ila wewe unaonekana, wewe brother sikia mwambie, wewe unaonekana
Ninapotoa lawama mimi chizi.
Mume wangu, naomba msikilize kaka.
wewe. Hebu subiri, haya mambo ya kifamilia, wewe hakuhusu. Haya mambo ya kifamilia. Siwezi kufanya jambo kama hilo. Wewe mzee una roho mbaya.
Mimi naomba mie.
Mume wangu, Barujina, mume wangu. Mume wangu. Shemeji, naomba tusamehe. Tusamehe sana shemeji yangu. Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Barujina, Barujina.
Nini? Unasemaje?
Mbona umemwacha mgeni ndani Barujina?
Nasikilize. Wewe achana naye huyo.
Yule ni ndugu yako lakini usimwache ndani peke yake.
Siwezi kudili na mtu mpumbavu.
Sio vizuri mnavyofanya. Nyie ni familia, yule kaka yako.
Sio kwa huyo.
Wewe achana nao. Unajua alichonifanyia mimi huyo? Wewe Marjani unajua alichonifanyia? Yule ni mchawi. Ananiroga mimi.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu,
Sina uhakika na hicho ulichonionyesha.
Usichokielewa ni kipi? Kama picha tu inajidhihirisha.
Ni kweli, lakini mdogo wangu hayuko sawa kama binadamu wengine. Mdogo wangu namfahamu, ana matatizo ya akili.
Kwangu mimi sintojali, lakini sintohitaji matatizo. Ukiona nimenyanyua mguu, chochote kitachojiri, sintohitaji lawama.
wabaya walimwengu. Heri walinyama kuliko walimwengu wabaya sana. Imani ya wana wamepoteza utu, dhamira hamna. Moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa. Tafarani, hofu na mashaka, moyoni imeniingia. Subira zao huwa mbaya, kichwani kufikiria, ufanye wema kuwatendea, na bado hawatauona. Uchawi ushirikina umetala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na Mungu wao ndo hawana. Shetani amekisiri kila kona. Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya.
Nawaita mtakuja wanangu, mtakuja, nawaita mtakuja. Mpaka mseme leo. Leo nimewapata huko huko, kumbe hamnijui eh? Macho mbona leo mtasema leo nacheza yo, mimi nacheza yo. Majini toka Kolelo waibuka makala mwisira mara wanamchezea chezea alafu hajui kama kwao kaaga. Kumbe wanijui hawa, lazima niwaonyeshe. Ona sa, ona sa, ona sa, ona sa. Tumepigwa na kitu kizito.
Mke wangu.
Usimuite, atapotea huyu. Kumbe wenyewe macho we chize, lete sambusa. Kafara ngumu hii. Unasema ngoja hilo jini cheketu toa. Maji, maji, maji hamna. Ona sa, ona sa. Niongee mpiga. Ona sa, ona sa.
Ona sasa, mimi napiga yope. Mimi napiga yope. Kula mama, kula sambusa hizo, mwendo wa mipecho, mimbecho. Ona sasa, ona. Mume wake yuko wapi? Ndio wewe kweli? Ndio wewe? Hii shughuli nadhani imeisha. Leo nataka niwaonyeshe. Tunampata huko huko. Tunampata wapi?
Uko huko.
Mwendo wa nini wa Yope? Yope. Wapi tunampata?
Uko huko.
Yaani ni lazima aseme. Yaani mpaka aseme. Nadhani mmenielewa. Mmenielewa? Haya twende. Wote.
Moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa. Tafarani, hofu na mashaka, moyoni imeniingia. Subira zao huwa mbaya, kichwani kufikiria, ufanye wema kuwatendea, na bado hawatauona. Uchawi ushirikina umetawala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na
Twende! Cheza yope. Twende yope. Mimi nacheza yope. Mimi naruka yope. Mimi nacheza. Leo tunaingia bila kupiga hodi. Leo nataka nifanye kitu balaa ndani huko. Unamtolea nani mijicho yako hiyo? Ili balaa leo litakuwa zito leo. Yaani leo mwendo wa umu tu. Mwendo wa umu tu. Unaweza kucheza chapati wewe. Unaweza kucheza chapati wewe. Nyie si mambo ya umu tu ndo mambo yenu ya 98 yale. Nakwambiaje? Sasa hapa inabidi na kuhesabia 1 mpaka 3. Utoe kila kitu chako.
Hivi wewe unanifahamu mimi vizuri?
Mimi so wewe. Nampa dakika 3. Dakika 3. Utoe kila kitu chako ambacho umeficha humu ndani. Wewe unajifanya mwamba na nakwambiaje na kutolea mkanda. Huu nimepewa humu tu. Wewe mzee wa miaka 98 mlikuwa mnacheza mambo ya humu, si humu. Dakika 3. Nitoe nisitoe?
Toa!
Nitoe nisitoe?
Toa!
Nitoe nisitoe?
Toa!
Toa.
Toa.
1, 2, 3. Hii ndo aliweka ndani. Hii hapa bonge bonge alikuwa anakula unga hadi huruma, chapati hali huyu. Unga tu ndo anakula.
Hivi wewe kijana, mimi unanifahamu vizuri mimi? Wewe unanifahamu vizuri?
Wewe nikufahamu wewe nani? Wewe nani?
Unanifahamu vizuri?
Wewe mweupe tu. Yaani wewe humu tu. Humu.
Ngoja nikuonyeshe.
Mganga! Mganga!